Sana TV.
Kwa kweli tunaweza tukasema tumefiwa sana. Tumefiwa sana na simanzi utaiona tu kwamba imetanda katika nyuso zetu, na si mimi peke yangu, karibu Watanzania wote, na kwa ule ukaribu tuliokuwa nao na yeye, utaona huu msiba umetuathiri kwa kiasi kikubwa sana na umetupa huzuni kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye kama mnavyomuelewa alikuwa ni mtu mcheshi, mtu mkarimu, na hasa katika upande wa watu wa dini, viongozi wa dini wote kwa ujumla, Waislamu, Wakristo na watu wa dini nyingine zote, alikuwa akiwapenda sana. Na utaona katika mambo mengi mno, na hata katika shughuli zake au katika hotuba zake alikuwa sana akimtanguliza Mungu mbele, jambo ambalo ukilifanya hilo kwa watu wa dini wanakuwa na furaha sana kuona kwamba rais wao anamtanguliza Mungu mbele zaidi, kwa sababu mwenye haki ya kutangulizwa ni Mungu kabla ya kila kitu. Yeye ameyafanya sana hayo na amewapa moyo, lakini wachilia mbali kuwapa moyo wa viongozi wa dini, alikuwa pia akiwaweka karibu mara kwa mara, akiwaita katika shughuli zake, na akiwaita anawatanguliza, na akiwataka umombe dua, wamombe Mungu, waiombee nchi, waombee serikali, waliombee taifa, waombe amani na utulivu katika nchi na usalama. Haya ni mambo ambayo ameyafanya hayati Dr. John Joseph Magufuli katika kipindi chote cha uhai wake mpaka ilipofikia mahala Mwenyezi Mungu akamteua tena akaondoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetuathiri kwa kiasi kikubwa sana, na hatuwezi kusema mengi isipokuwa tunasema yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu kwamba jambo hili ni katika jumla ya mambo aliyokadiria Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu, na kila nafsi itaonja kifo, hakuna atakayebakia. Anasema dunia kama hukuibaki yenyewe haikubali kukubakia wewe. Huo ndio ulimwengu ulivyo. Kwa hiyo ni mahala pa kupita, ni mahala ambapo lazima tukubali radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.